Ukistaajabu ya Musa utashangaa ya Firauni. Huenda huu msemo ulikuwa una maana sana kwa wahenga wenyewe. Ah, bwana, tuyaache hayo ya Ngoswe, mwachie Ngoswe, kwani vijana wa sasa wao wana msemo wao, wanakwambia kama noma na iwe noma.
Sisi ndio tulikuwa tumepewa na askari pale gloves, tukawa tunaokoa watu pale, tunaingiza kwenye defender, wanapelekwa wengine Temeke, wengine Muhimbili.
Katikati ya huzuni na maumivu kwa kuwapoteza ndugu zetu,
Kuna majira kama inaenda kwenye saa moja moja kasoro, ikaja gari nyeusi ikapaki kule mpande wa pale Serengeti. Hivyo paki, sisi bado tunaendelea kupakua pekua pale chini. Mimi Mungu akanijalia nikaokota ilizi kwenye eneo lile ya ajali palipotokea. Kufungua hivi nilijua labda hela, kumbe ilizi.
We kijana we, ulijuaje kama hii ni hirizi? Una ushahidi?
Nimefungua kwenye karatasi, ilikuwa kwenye karatasi ndani. Kufungua hivi ni ilizi, yani inaonekana bado ni mpya mpya, yani haijatumika. Imefungwa fungwa na kamba, ina kitambaa cheupe na kamba kamba nyeupe imefungwa. Yule mzee yule alikuja pale kama anafungua gari anatingisha hivi, anaangalia angalia chini hivi. Sasa niko pembeni na mtu mwingine pale namuonesha mwanangu nimeokota hili hizi. Yule mzee akasema ilete hapa. Alivyoiokota ile watu walikaa pembeni kama hivi, anasema sasa wewe ya nini? Akamwambia mambo haya mkifikiria sana mtaumiza vichwa vyenu. Anaondoka huko akisema mimi ndo Mpemba, anaondoka zake.
Ya walimwengu waachie walimwengu, lakini kwetu sisi tunasema hii ajali ni ngumu sana, tena hii ajali ni mbaya sana. Ni mipango ya Mungu tu. Sasa kama kuna imani za kishirikina, wao wenyewe ndio wanajua.
Tumemhoji wengine, anasema mimi ndo Mpemba bwana. Anaondoka zake. Anasema mimi ndo Mpemba bwana. Watu wanamuuliza hiyo ya nini sasa hiyo ilizi unaweka? Nyinyi mambo hayo mkiafikiria sana mtaumiza vichwa vyenu. Mimi ndo Mpemba, huko anaondoka na ile ilizi.
Alfajiri ya tarehe 5 ilikuwa ni siku ngumu na nzito sana kwetu. Ajali ya gari iliyoua watu watano papo hapo na huku wengine 10 wakiachwa na majeraha mazito, inauma sana. Ni katika eneo la Mataa ya Chang'ombe wilayani Temeke, maarufu Machinjioni. Sasa kila palipokuwa na wengi basi hapakosi kuwa na mwengi.